Chochote, bila kupata furaha. Hii ni ya kwao, hii si ya kwetu. Sisi tunafanya tu nguvu kwa kusema kwenye ligi tukue vizuri, lakini hii kombe ni ya mashabiki, na mashabiki wamefanya miaka mingi hawapati kitu, hawapati furaha, hawapati kombe lolote. Sasa hii ni ya kwao.
Inaonekana kila mchezaji anamwaga machozi hapa uwanjani, hata wewe hisia imekuwa kali sana. Sababu hasa ni nini?
Najua tumetoka kwenye wakati mgumu. Timu imekuwa fanya miaka kama mitatu minne haibebi kombe lolote, na tunaamini kama ni mwanzo.
Okay, Cedric Kaze, uliwaahidi pia Watanzania kwamba unakuja kuipatia Young Africans mataji. Umeanza na Mapinduzi. Hiki ambacho umekifanya leo, mabingwa wa Mapinduzi Cup kwa msimu huu wa mwaka 2021, utegemee pia kwenye ligi?
Tutaenda kufanya kila kitu kinawezekanacho kwa kusema kwenye ligi tukue vizuri juu njo main target ya kwetu. Hii ya leo ni jinsi nilisema, hii ni ya mashabiki. Mashabiki wamepata kejeli kutokea fasi mingi.
Timu zote zinaomba kujipanga.
Hii ni ya kwao. Sisi tunafanya nguvu yetu kwa kusema tutafute ligi na tutafute FA.
Mwalimu Kaze, niambie usajili wa Ntibazonkiza una maana gani kwenye kikosi cha Yanga na kwako kiujumla?
Mwakilishi wa Azam Media, tafadhali tunaomba ukachukue cheti.
Sisi nimesema Ntibazonkiza ni mchezaji mwenye ana uzoefu, amecheza ligi kubwa Ulaya.
Wakati timu zote tunaomba tujipange pamoja na baadhi ya viongozi wao kwa ajili ya kuja
Ni mtu mwenye anaongeza kitu kikubwa sana sana leadership kwenye timu na anaongoza wenzake technically, tactically wakati tunacheza, na amekuwa ongezeko kubwa kwetu, na tunaamini kama yenyewe kwa mbele atakuwa vizuri zaidi.
kuchukua zawadi. Azam Media wamedhamini takriban milioni 150.
Mwalimu, kuelekea mchezo huu ulisema Simba wako bora, lakini umeweza kuwafunga, labda umetumia mbinu gani hawa watu bora kuwafunga?
Tulikuwa tunajua kama Simba ikikosa Chama, Miquissone, tulikuwa tunajua kama eneo ya katikati haitakuwa hatari sana, lakini tulikuwa tunajua kama eneo za pembeni tusiwache wapige macrosses juu tulikuwa tunajua kama kwenye box kuna watu kama Meddie Kagere, Chris Mugalu, ukiwaacha panapiga cross tatu nne, kuna uwezekano wakafunga goli za vichwa, na hiyo njo ilikuwa plani za kwetu na kwa kiasi kikubwa tumefanikiwa.
Mwalimu, umeonekana kuwa bora katika VPL, hujapoteza mchezo wowote.